Maguisra TV, habari, burudani na fursa.
Za jioni. Nipende kuwakaribisha tena kwenye ofisi zetu za Chadema kanda ya Nyasa. Waandishi wa habari, kwetu sisi leo si siku ya kawaida. Leo ni siku ya kumbukumbu, siku ya majonzi, lakini pia ni siku ya ushindi wa haki. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kimepitia kipindi kigumu. Tulinyimwa haki yetu ya msingi, haki ya kufanya siasa, tulinyamazishwa na kwa bahati mbaya tulipoteza ndugu zetu wale waliothubutu kusimama kidete kutetea demokrasia na haki za Watanzania. Tarehe 29 Oktoba haitasahaulika. Ni siku ambayo mioyo ya Watanzania ilivunjika. Lakini pia ni siku ambayo ilithibitisha kuwa mapambano ya kweli yana gharama. Tunawaenzi kwa heshima kubwa wale wote waliopoteza maisha yao, akiwemo kijana wetu Stefano Mwasote ambaye ni mtoto wa Kamanda China wa China kutoka jimbo la Tunduma aliyepigwa risasi na kisha mwili wake kupelekwa hospitali, lakini baadaye wazazi walipofuatilia mwili ule haukuonekana tena, na hivyo kuwalazimu familia kuzika nguo za kijana wao. Ni hakika damu yao haitakwenda bure. Lakini katika kipindi hiki cha majaribu, hatuwezi kusahau kuwa bado tuna kiongozi wetu, mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa Tundulissu, ambaye kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa amekuwa gerezani kwa tuhuma ambazo tunaamini hazina msingi wa haki. Tunatoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP na mamlaka zote husika kuhakikisha haki inatendeka na inaonekana ikitendeka, ama kwa kurahisisha mchakato wa kisheria kwa uwazi na usawa, au kwa kumwachia mwenyekiti huru mara moja bila masharti yoyote. Vilevile kwenye kanda yetu ya Nyasa tuna vijana wetu Ibrahim Myovela, mwenyekiti Bavicha mkoa wa Iringa, pamoja na Anthony Mwasika, Ali Omari na Sajile Mwanjala waliochukuliwa na kikosi kazi cha RCO mkoa wa Iringa kutoka kituo cha kati Iringa mjini na kisha wakatokomea nao kusikojulikana, na hadi hivi leo bado vijana hao hawajapatikana. Chadema kanda ya Nyasa tunadai vijana hao warudishwe mara moja kwa familia zao. Pamoja na hao, kanda ya Nyasa bado haijawasahau wapambanaji wake waliotekwa mwanzoni mwa mwaka jana. Hadi hivi sasa hakuna habari zozote kutoka jeshi la polisi juu ya wapi walipo Mdude Nyagali, Dionizi Kipanya na Shedraki Chaula. Wote tutakubaliana kuwa haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Na katika taifa linaloheshimu sheria, hatuwezi kukubali hali hii iendelee. Hii siyo suala la mtu mmoja mmoja tu, ni suala la kulinda misingi ya haki na demokrasia kwa kila Mtanzania. Leo tunaporejea rasmi kuendelea na shughuli za chama, hatuji kama watu waliovunjika moyo. Tunakuja kama watu waliothibitishwa na mapambano. Ushindi wetu wa tarehe 15 si ushindi wa chama pekee. Ni ushindi wa demokrasia, ni ushindi wa wananchi wote wanaoamini katika haki, usawa na uhuru wa kujieleza. Kwa viongozi wetu wote wa Chadema, wanachama wetu na wafuasi wetu katika ngazi ya msingi, tawi, kata, jimbo, wilaya, mkoa na hata kanda ya Nyasa kwa ujumla wake, huu sio wakati wa kugawanyika.
Huu ni wakati wa kushikamana zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Kamati tendaji kanda ya Nyasa inawaelekeza viongozi wote wa ngazi zote kufungua ofisi na kuanza kutekeleza shughuli za chama, ikiwemo kuandaa mikutano ya hadhara na kusajili wanachama kwenye mfumo wa kidijitali. Umoja wetu ndiyo nguvu yetu, nidhamu yetu ndiyo silaha yetu, na mshikamano wetu ndiyo njia ya ushindi wetu. Hatutaogopa, hatutanyamaza na hatutarudi nyuma. Tutajenga chama chetu kwa nguvu mpya, kwa ari mpya na kwa moyo mpya wenye maono mapya, na tutapigania haki za kila Mtanzania bila kuchoka. Na kwa wale wanaodhani kuwa wanaweza kutunyamazisha milele, leo ni ushahidi kuwa sauti ya haki haiwezi kufutwa. Tunarejea. Tupo imara na tutaendelea kusimama kwa ajili ya Tanzania yenye haki na usawa. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba sana kuwashukuru wadau wetu wote ambao wamesimama na chama kwa wakati wote wakikichangia chama. Lakini pia tunarudi kwenu tena wadau wetu kuwaomba tena msituache, muendelee kukichangia chama ili kiweze kurudi na kutekeleza majukumu yake, ikizingatiwa kuwa chama chetu hakitakuwa na ruzuku kwa kipindi chote cha mwaka 2026 hadi 2030. Na ni dhahiri kuwa chama hiki sasa kipo mikononi mwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo basi, Chadema kanda ya Nyasa tunakuomba tena wewe mdau, wewe mwanachama, wewe mwananchi, uendelee kukichangia chama kwenye akaunti yetu ya Chadema Nyanda za Juu Kusini, benki ya CRDB, akaunti namba 015716873700, na kwa njia ya M-Pesa, namba ya M-Pesa 0748593201, jina ni Chadema kanda ya Nyasa. Asanteni sana na Mungu.
Maguisra TV, habari, burudani na fursa. Maguisra TV, habari, burudani na fursa.